Zaburi ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 6. Umkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini, alafu naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako. Baba, nakutegemea wewe kwenye ndoa yangu, nakutegemea wewe kwenye miradi yangu, nakutegemea wewe kwenye kila eneo, nakutegemea wewe, nakutegemea wewe. Hakuna mtu ambaye namwangalia, nainua macho yangu, natazama milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika wewe uliyezifanya mbingu na nchi. Leo Bwana, nainua macho yangu kwa ajili ya biashara yangu, nainua macho yangu kwa ajili ya ndoa yangu, nainua macho yangu kwa ajili ya miradi yangu. Every moment unapoomba namna hiyo, unakuta njia yako inanyoka. Kwa sababu anayechimba barabara yako ni Bwana. Hujanielewa ninachoongea? Kwa sababu umemkabidhi yeye. Maandiko yanasema naye atafanya. Anafanya nini? Anasema umkabidhi njia yako, njia ya huduma yako, njia ya ndoa yako. Njia, unajua kuna watu wanasema, unajua ndoa amani ni leo, alafu baada ya miezi mitatu unaweza kukuta kama mmegombana gombana kidogo, alafu baada ya pale mnapatana tena. Mkishapatana tena, unajua ndoa ni kupanda na kushuka. Unaambia mimi ndoa yangu sio kupanda na kushuka. Umeelewa ninachoongea? Hakuna mahali ambapo Mungu anataka ndoa ziweza kupanda. Tafuta hilo andiko, tuoneshe andiko lipi linasema ndoa itakuwa na furaha ya kupanda na kushuka. Niambie siku ambayo ndoa inasema kwenye maandiko yanasema kwenye familia yenu siku moja mtalala njaa, siku nyingine mtakula. Hakuna hayo maandiko. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? So kama huyu Mungu anasema tumkabidhi, kazi yetu ni kumkabidhi. Baba, huu mradi unaanza, tunakukabidhi wewe. Wewe ndiye benki yetu, tunakuja ku withdraw pesa kwako. Ni kweli tumeanza huu mradi, lakini huu mradi ni wako, ni wako Yesu. Ukishamwambia Yesu huu mradi ni wako, ukifeli maana yake si amefeli yeye. Ukimwambia hii ndoa ni yako, maana yake ikifeli si amefeli yeye. Maandiko yanasemaje? Mkabidhi. Kazi yako ni kufanya nini? Unaelewa maana ya kumkabidhi mtu? Ukimpa mtu kazi hii ni ya kwako, ifanye. Anaifanya no questions. Anaifanya, anaimaliza. Maana yake wewe unaenda kuchukua kitu kilicho kamili. Anasema mkabidhi Bwana njia yako, njia ya huduma yako, njia ya biashara yako, njia ya ndoa yako, njia ya miradi yako. Mungu, nataka hii miradi iwe mikubwa. Ukifanikisha hii miradi itasponsor kazi yako. Hii pesa itakuwa inaenda kwenye kazi yako. Mungu anasema okay, kwa hiyo huu ni mradi wangu. Unajua Mungu anauita nini? Mradi wangu. Akiona ndoa anasema hii ndoa ni yangu. Na ndio maana Mungu akitaka kutafuta ndoa za kufanyia show off duniani, si ndoa watu zinavunjika kila siku. Kuna ndoa huwa anazitengenezaga ambazo ni za kufanyia show off. Anazifanyia nini? Anajionesha kwamba mimi nina ndoa nzuri. Hata kama duniani kuna ndoa zinavunjika vunjika, nina ndoa kama hizi. Kuna mtu ananielewa? Na ndoa yako itakuwa mojawapo kwa jina la Yesu. Nasema hivi, ndoa yako itakuwa mojawapo katika jina la Yesu. Ndoa yako itakuwa mojawapo katika jina la Yesu. Anasema mkabidhi na yeye atafanya nini? Angalia mstari wa 6. Ataitokeza haki yako kama nuru. Maana yake itatokea piu, ghafla. Unaelewa maana ya kutokeza? Umeona jamaa huyu ametokeza tu. Hii huduma imetokeza tu. Pastor, huduma zetu zinaenda kutokeza tu. Mimi nikwambie ukweli, hawatajua imetokea wapi. Watashangaa tu jamaa una makundi ya watu. Kuna huduma ziko kama hizo ambayo ya kwanza ilikuwa ni ya Yesu. Kwa sababu siku Yesu anatokea, bam, wanafunzi wako wengi, bam. Ikabidi waende kuripoti kwa Yohana. Tumeona kuna mtu anafanya wanafunzi wengi kuliko wewe. Na ndio maana watu wa dini wanashtukaga. Wanasema hili kanisa limeanza juzi tu. Come on, hatujaanza juzi. Kuna mahali tulianzia kwenye magoti. Kuna mahali tulianzia kwenye maombi. Kuna watu watakuona tu biashara zako zimetokeza. Hapa sasa jamaa ameua au atui. Come on, tumeua shetani. Tumeua waganga, tumeua wachawi. Na ndio maana njia yetu inaenda kunyoka katika jina la Yesu. Nasema njia yetu inaenda kunyoka katika jina la Yesu. Kama wachawi wanaochelewesha watu wameshalala, kwa nini uchelewe? Kama Goliati ameshaanguka, kwa nini taifa lisikujue? Haujanielewa bado. Ilichukua siku moja taifa zima kumjua Daudi. Only single day. Daudi kubadilishiwa nyimbo kuanza kuimbiwa pambio. Daudi, Sauli ameua, Daudi ameua makumi. Imagine single day. Mungu inamchukua siku moja kuitokeza nuru yako. Hahitaji miaka elfu. Katika jina la Yesu aliye hai, nasema nuru ya ndoa yako inaenda kutokezea. Nasema nuru ya kazi yako inaenda kutokezea. Nuru ya miradi yako inaenda kutokezea. Utapata faida inayopita kawaida. Watu wataanza kujiuliza haya mambo yametokea wapi? Wao jamaa ameua nani? Katika jina la Yesu aliye hai, tutawaambia tumemkabidhi Bwana njia zetu, tumemkabidhi Bwana miradi yetu, tumemkabidhi Bwana familia zetu, tumemkabidhi Bwana huduma zetu. Jeketele baria sata. Katika jina la Yesu aliye hai. Unapomkabidhi Bwana mambo yote yanaanza kwenda speed. Chochote kilicho kwenye mikono ya Bwana kipo na kasi. Unielewe, as long as najua huduma hii ipo kwenye mikono ya Bwana, hii huduma ina kasi. Hata kama kuna mtu akituangalia anaona kama tutembei, tunaambia si ndo tunaenda hivyo, si ndo tunapaa hivyo, si ndo tunapaa. Maandiko yanasema wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapata nini? Alafu anasema watapiga mbio wala hawata nini? Watakwenda kwa miguu wala hawatafanya nini? Anasema watapaa kwa mbawa kama nini? Imagine the moment imefika ya kupaa. Watu hawakuoni ukiwa unangoja, ila wanaona ukiwa unapaa. Sikiliza, mara zote watu hawaonagi ukiwa unafanya nini? Unangoja. Wanaonaga ukiwa unafanya nini? Wakati unapaa wanasema huyu jamaa amepata wapi energy? Maandiko yanasema watapata nguvu mpya. Hawajui wakati unangoja ulikuwa unakuwa energized inside. Huduma yako inakuwa energized inside. Biashara yako inakuwa energized inside. Wakiwa wanakuangalia ghafla, katika jina la Yesu aliye hai, siku ya leo tunatangaza chochote kilicho mikononi mwako kina take off katika jina la Yesu. Kina take off katika jina la Yesu. Hakitakwenda kwa miguu, hapana. Hakitakimbia katika jina la Yesu. Kitaanza kupaa kwa jina la Yesu. Ndoa yako itaanza kupaa kwa jina la Yesu. Miradi yako inaanza kupaa kwa jina la Yesu. Hautachoka kwa jina la Yesu. Hautachoka kwa jina la Yesu. Wanaochoka ndo watu wanaochelewaga, kwa sababu wanabadilishaga mwendo, wanaanza kutembea. Wewe hautatembea kwa jina la Yesu. Unaanza kupaa kwa jina la Yesu. Biashara yako inaanza kupaa kwa jina la Yesu, kwa sababu tumemkabidhi Bwana njia zetu. Maisha yetu yanaanza kwenda. Anaitokeza haki yetu mara, anatokeza biashara zetu mara, anatokezea kwenye biashara zetu, anatokezea kwenye huduma zetu, anatokezea kwenye kazi zetu. Wanaanza kujiuliza, hii miujiza inatokea wapi? Kwani anayefanya miujiza ni mtu? Anayefanya ni Bwana. Katika jina la Yesu aliye hai, watu wata notice ya kwamba mkono wa Bwana upo kwenye maisha yako. Nasema hivi, familia yako ita notice ya kwamba huyu jamaa sio wa kawaida. Wata notice ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Wakiangalia umri wako na mambo unayofanya, wata notice ya kwamba Jehova ndiye Bwana kwako. Wata notice ya kwamba Bwana ndiye haya, ndiye Bwana wako haya. Wata notice ya kwamba hauendi kwa nguvu za wanadamu, hauendi kwa connection za wanadamu, hauendi kwa connection za watu, unaenda kwa connection ya Bwana. Every moment when you are connected with God, nobody will stop you. Sema amen. Sema amen. Sema nikiwa na umri huu nitafanya maajabu. Nikiwa na umri huu nitafanya maajabu. Kwenye taifa la Tanzania nitafanya maajabu. Kwenye familia yangu nitafanya maajabu. Kwenye kila eneo nitafanya maajabu. Kwenye huduma yangu nitafanya maajabu. Nuru inatokeza. Nuru inatokeza katika jina la Yesu aliye hai. Nuru inatokeza katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni kwa jina la Yesu. Unaweza ukaketi kwa jina la Yesu. Kwa nini vitu vinachelewa? Kwa sababu tunategemea watu. So amisha tegemeo lako. The very day utakaposema kuanzia leo naanza kumtegemea Bwana, unaanza kukimbia kwenye maisha. Watu wote ambao wameshaachaga kujitegemea wao na kutegemea nguvu zao na kutegemea watu, wanakimbia kwenye maisha kwa sababu wanamtegemea Bwana. Siku ambayo unaanza kusema mimi nategemea fulani, mimi bila fulani yani mambo yangu hayaendi, bila fulani mambo yangu hayaendi, ndio siku ambayo ulianza kuchelewa. Narudia tena, siku ambayo ulianza kuchelewa ni siku ambayo ulisema bila mtu fulani maisha yangu hayaendi. Huduma hii inaendeshwa na Bwana. Narudia tena, hii huduma hii inaendeshwa na Bwana, haiendeshwi na kwa sababu kuna mtu fulani. So nobody can boost himself or herself kwamba without me who are you? Shetani akitaka akunyang'anye mamlaka, anahamisha mahali unapotegemea.
Tarudia tena. Shetani akitaka ahamishe mamlaka. Kumbuka haya ni maombi ya vita na kumiliki. Shetani akitaka uondoe umiliki wako, anahamisha mahali gani umeweka tegemeo lako. Adam, nimekupa nchi. Ukishaanza kuangalia matunda kwamba kwa sababu ya haya matunda unataka uwe juu yangu, uwe kama mimi, ndio siku ambapo ulianza kufeli. Siku zote ambapo ulikuwa unanitegemea mimi fuli, kwamba mimi Bwana ndiye nguvu zangu, Bwana ndiye jabali langu, Bwana ndiye mwezeshaji wangu, ndio biashara zako zinaenda. Watu wote wanaochelewa kwenye maisha ni watu wanaotegemea watu, watu wanaotegemea vitu, watu wanaotegemea vipaji vyao. Ukianza kusema mimi, yani mimi sauti yangu hii ndo naimba kuliko wote, kuliko wote, kuliko wote, ndo siku ambayo Bwana alikushusha kama mavi. Piu. Umewahi kuonaga mavi yanaendaga juu? Mavi yanashushwaga. Hakunaga mtu anaenda chooni anasema anajisaidia, mavi yanaenda wapi? Juu. Eweza, utakuwa mavi yako ni ya ajabu eti. Lakini watu wote wanaojisaidia mavi yanaenda nini? So ukianza kutegemea watu unaanza kushuka kama mavi. Piu, piu, piu. Ha, katika jina la Yesu haitakuwa fungu lako. Haitakuwa fungu lako. Nasema haitakuwa fungu lako. Tutaenda juu kwa mbawa kama tai. Tutaenda kwa juu kwa mbawa kama tai. Katika jina la Yesu aliye hai. Jambo la tatu. Jambo la tatu, kwa nini unachelewa? Ni kwa sababu kukosekana kwa mtu katika nafasi. Kuna vitu vinachelewa kwa sababu kumekosekana na mtu ambaye anatakiwa apitishiwe, atumike kupitisha vitu. Kila mtu ambaye anatumika kupitisha vitu vya Mungu kuja kwenye maisha yako sio mtu unayetakiwa kumtegemea. Ndarudia tena. Hautegemei mpira ili kupata maji. Unategemea tank na kisima na chanzo cha maji ili kupata maji. Siku chanzo cha maji kikikauka, mpira hauna kazi. Mmenielewa ninachoongea? Siku huyo jamaa ambaye unamtegemea ukiona ameishiwa hela, maana yake chanzo kimefungwa. Umeelewa? Mungu akitaka akubariki anamleta mtu. Huyu mtu ni mpira, sio chanzo. Kwa hiyo usikae unamtegemea mtu. Umeelewa? Sasa ili Mungu alete, lazima kuwe na bomba. Lazima kuwe na nini? Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikachelewa kwa sababu hakuna nini? Hakuna bomba. Na ndio maana kwenye maisha unasema Mungu, ni wakati wangu wa kuinuka kihuduma. Nitumie mtu. Tuma mtu. So kuna siku moja mtu anakuja na kushika mkono namna hii, njoo mke wangu mzuri. Anakushika mkono namna hii. Anasema huyu ni mtumishi wa Bwana. Anaitwa Apostle Mbembela kutoka Dodoma. Watu wote wanamwangalia Mbembela. Piu. Alafu yule anayetambulisha ni mtu mkubwa. Anasema huyu jamaa Mungu anamtumia sana kwa namna isiyo ya kawaida. Ni Mungu anamtumia kwa ishara na maajabu. Watu wote wanamwangalia Mbembela anayetumiwa na Bwana kwa ishara na maajabu, lakini hajulikani. Watu wote wanaanza kusema huyu jamaa ni nani? Wanachukua simu zao, simama hapa mke wangu. Wanachukua simu zao, wanaanza kugugu. Wanakutana na video zako, wanaanza kufollow. Wanaanza kukutana na nini zako, wanaanza kufollow. Umeelewa ninachoongea? Huyu mtu amekuwa bomba la Mbembela kutangazwa. Na yeye wakati huu inawezekana hajui anachofanya. Sometimes haelewi. Ila tu amesimama. Asa huyu jamaa ni mfanyabiashara, huwa anauza nguo za watoto, ana duka pale mjini. Lile duka anauza vitu kwa bei rahisi. Watu Jumatatu unafungua duka, wanakimbizana, wanakuja pale kununua vitu. Kwa nini wanakuja kununua vitu? Kwa sababu wamesikia tangazo la mtu maarufu mwenye nguvu. Amekutangaza. Siku ambayo Yesu alitakiwa atangazwe, ilitakiwa Yohana maarufu amshike Yesu mkono amtangaze. Aliyetumika kumtangaza alikuwa ni mtu. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi. So watu wote wakahamisha macho kutoka kwa Yohana wakapeleka kwa nani? Si yeye mwenyewe amesema tazama. So watu wakaanza kufanya nini? Kutazama. Wakaanza kumwangalia. Baada ya pale amemaliza maombi siku 40, watu wote wakamfuata. Kwa nini wanamfuata? Kwa sababu kuna jamaa alisema siku moja, tazama. So acheni kuniangalia mimi, tazama.
Umeelewa ninachoongea? Umeelewa ninachoongea? Shetani akitaka kuharibu mtu, akitaka kuharibu maisha ya watu, pia analeta watu. Akitaka kukuchelewesha pia analeta nini? Ndarudia tena. Shetani akitaka kukuchelewesha pia analeta nini? Mungu akitaka kukuinua analeta nini? Mungu akitaka kukuinua analeta nini? Kuna watu wakiwa wanachelewa kwenye maisha yako, baraka zako zinachelewa. Mungu akubariki mke wangu. Kuna vitu ambavyo vikianza, shetani akitaka acheleweshe kwenye maisha yako, anawachelewesha watu wa muhimu. So kuna jamaa mmoja ambaye ni wa muhimu tu kwenye maisha yako, ambaye Mungu anahitaji kuconnect naye. Na leo ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akuunganishe na watu wenye tija. Isije kuwa unafungua simu yako hauna jina la mtu hata mmoja ambaye unaweza kumuinua simu ukasema saa hii nitumie 100,000 na akakutumia. Sometimes una majina ya watu ambao tu hawaeleweki, yani wale watu wanaokuja kukopa wewe. Umeelewa ninachoongea? Mungu akitaka kuinua na kuwekea watu wa maana, sema watu wa maana. Watu ambao hata ukisema saa hii sina chakula, wanasema hutakula tena kwa kupika, twende hotelini ukale. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unajua sometimes nikiwa naongea vitu kama hivi, hatima yako inabadilika. Unielewe vizuri, hatima yako inabadilika na hata lifestyle yako ya maombi lazima ibadilike. Kuna vitu wakati mwingine baada ya kusema Baba niinue, unasema Baba niletee mtu ambaye anatakiwa kunipeleka hapa. Niletee mtu ambaye anatakiwa anivushe. Elisha, unahitaji Elia ili ujue namna gani Jordan inagawanywa. Sijui unanielewa ninachoongea? Ili ujue biashara zinavyoenda, unahitaji mtu mmoja akwambie hebu twende wote China nikakuonesha masoko. Wakati anaenda kuonesha masoko, anakuonesha masoko, next time uende naye. Unapanda ndege mwenyewe, unaenda peke yako. Umeshajua nini? Wangapi wananielewa ninachoongea? Paza amen kama unanielewa. Ezekiel 22 mstari wa 30. Ezekiel 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Nilikuwa tayari kutengeneza boma, nilikuwa tayari kutengeneza na mtu boma, nilikuwa tayari kukuinua maisha yako, kuinua maisha yako yaliyobomoka. Kuna watu maisha yenu yamebomoka, ndoa zenu zishabomoka, lakini Mungu alipotaka kutengeneza ndoa yako hakuona mtu. Na ndio maana unatakiwa kuomba mtu Mungu kwamba Mungu niletee mtu atakayeitengeneza ndoa yangu, niletee mtu atakayeijenga biashara yangu. Kuna mtu Mungu akikuconnect naye kibiashara, ndo siku ambayo biashara zako zinashoot. Unielewe vizuri. Kuna mtu ambaye Bwana akikuconnect naye kihuduma, atakapo, sio kwamba anataka tu akutumie. Kuna watu wengi ambao wanatumiwa na watu kihuduma, huduma zao haziendi, wako pale pale, wenyewe wamekaa tu pale pale, hawaendi. Shetani anasema wewe huendi, huyu jamaa ndo atakayeenda. Na unafikiri kwamba ni mapenzi ya Mungu? Sio. Sometimes anapotumika uwe unapanda, unapotumika unapanda. Unapofanya biashara na mtu asikutumie. Unafanya biashara, biashara zake zinaenda na ya kwako. Ukiona kila siku unafanya mambo ya mtu, yeye anaendelea, wewe unazidi kuwa maskini, wewe ni msukule. Badilisha akili. Sasa unajua ni unyenyekevu, unajua tuendelee kuwanyenyekea waliotutangulia. Hapana, kuna wakati uwe na akili. Aliyekutangulia haruhusiwi wewe uendelee kuwa chini. Haruhusiwi kukufanya uendelee kuwa chini. Yeye anatakiwa kuwa daraja, wewe kwenda wapi? Elia, mimi ni Elisha, sitakiwi kukaa wapi? Angalia Yoshua anamfuata kila mahali Musa. Anapomfuata kila mahali Musa alibaki chini. Maandiko yanasemaje? Alikokuwa anaenda mlimani naye Yoshua anaenda. Mmeelewa ninachoongea? Alipokuwa anaona Bwana ameshuka na wingu, naye Yoshua anachungulia. Maandiko yanasema naye Yoshua alikuwemo mle ndani hemani. Wakati wingu unafanya nini? Ni mbaya sana wakati jamaa anafanikiwa na kuwa na pesa, wewe maisha yako yanazidi kuwa mabaya. Ananua viwanja, anasema tu wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe ni mtumishi wa Bwana. Kuna mtumishi wa Bwana mmoja ni wa baraka sana. Yeye kuna watu ambao anafanya nao kazi. Anasema wale watu wote wanaofanya nao kazi, wote nimewanunulia viwanja. Wote viwanja vikubwa vya kuanzia eka moja. Viwanja ni Dar na Pwani. Hapo ni Dar na wapi? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Anasema sio kwamba nataka niinuke peke yangu, nataka niinuke na watu wangu.
Unapopambana vita, wewe uko ni jemedari kwa Daudi, ni soja kwa Daudi. Daudi akipanda na wewe umepanda. Umenielewa ninachoongea? Mara zote Mungu anatumia watu kukupandisha. So imagine umekaa na mtu amekuwa sababu ya wewe kudelay. So kuna watu wana delay sio kwamba Bwana ametaka. Wana delay kwa sababu wamekaa na wrong people. Wamekaa na watu wasio sahihi. Jamaa yeye anafurahia utajiri unapoingia, biashara zinaenda. Anasema huyu jamaa, huyu mdogo ana mkono wa biashara. Yakobo alikuwa na mkono wa kufuga. Labani anatajirika, dogo anaendelea kuwa maskini. Mpaka siku anashtuka ya kwamba amempatia Labani utajiri, alafu yeye maisha yake ni ya kimaskini. Akadai mshahara wake. Siku anapodai mshahara wake ndio Mungu akasema okay, umepata akili sasa. Sasa nitakupa utajiri kwa njia hii. Akamuonesha namna ya kupata utajiri kupitia zile zile mali za bwana wake. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Lazima uwe na akili hata ukiwa chini ya mtu. Usiwe zuzu. Sasa mimi nimeitwa tu kuwa mtumishi tu na kufa. Ufe wapi wewe? Unakufa kizembe hivyo. Hakuna mtu ambaye hakuna mtu ambaye Mungu amemkusudia afe kinyonge, afe kichovu. Hautacheleweshwa na mtu kwenye maisha kwa jina la Yesu. Nasema hautacheleweshwa na mtu kwenye maisha katika jina la Yesu. Mungu anakuletea watu ambao watayajenga maisha yako. Maandiko yanasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma, atakayeitengeneza huduma yako. So Mungu akitaka kuitengeneza huduma yako anakuletea mtu. Anakuletea mtu ambaye atakuwa na mzigo wa kuleta bati. Bati. So imagine ndani ya mwezi huu na mwezi ujao tutawezeka hapa mahali. Na tunawezeka kwa sababu gani? Kuna mtu analeta hela. Hujanielewa bado. This is what I'm saying. Yaani ni kwa sababu kuna mtu ametumwa aijenge boma. This is God. Ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu akitaka kuijenga biashara yako, anakuletea mtu ambaye amesema nitakupa mtaji na kuongezea mtaji milioni 7. Nikulipe? Hutanilipa. Hizo nimekupa. Unanishangaa ninachokuambia? Mungu akitaka kujenga destiny yako anakuletea, mimi ni mtumishi, mimi ni mtumishi, haujui uanzie wapi. Anakuja mtu anasema kuanzia leo nitakufundisha, nitakuonesha njia utakayoiendea, nitakuelekeza namna ya kufanya, then utamtumikia Bwana kwa nguvu. Then anakuja mtu anaanza kufundisha namna ya kuomba. Ulikuwa hujui kuomba, ulikuwa huwezi kunena kwa lugha, ulikuwa huwezi kuomba kijeshi jeshi. Unajua kwa hata maombi yenyewe, achana na maombi yale ya kuomba unalia tu, amna. Kuna yale maombi when you pray, unajua leo nimetindua shetani. Umeelewa ninachoongea? Unahitaji kamanda atakaye kufundisha wewe kuwa kamanda. Kwa Mungu akitaka kubadilisha maisha yako kutoka uraia kwenda wanajeshi, anakuletea mwanajeshi. Hivyo mimi kuona mtaani uko kwenye nyumba ya mtu, kuna mtu amekaa anasema, "Huyu mnafundisha wanajeshi, watu kuwa wanajeshi, watu kuwa makomando." Hamna. Watu wanaotakiwa kuwa wanajeshi wanaenda kwenye chuo cha nini? Cha kijeshi. Wanaenda kwenye kambi ya jeshi, wanakaa kwenye kambi ya nini? Ya jeshi. Kwa Mungu akitaka kubadilisha maisha yako anakupeleka kwenye kambi ya mabadiliko. Na anatumia watu kukubadilisha. Anakutoa kwenye vazi la uraia, kwenye nafasi ya uraia, anakupeleka kwenye nafasi ya ujeshi. Na siku ya leo maisha yako yanabadilishwa kwa jina la Yesu. Nasema maisha yako yanabadilishwa kwa jina la Yesu. Maisha yako yanabadilishwa katika jina la Yesu. Chochote cha kwako kinabadilishwa katika jina la Yesu. Unahitaji watu ili uende next level. Unahitaji watu ili kupanda cheo. Kuna mtu anatakiwa akutaje mahali. Yusufu, ni kweli wewe una uwezo kutafsiri ndoto, lakini kama hakuna mtu ikulu wa kukutaja, hautapanda kwenda ikulu. Nisikilize, safari ya kwenda ikulu inatengenezwa na watu watakao kutaja. Kwa mfano, mimi najua na safari ya kwenda ikulu. Mimi na safari ya kwenda wapi? Yani moja ya mahali ambapo tutakuwa na influence ni serikali. Na this is a plan of God. Na ni mpango wa Mungu. So kama hakuna mtu atakayemtaja Mbembela ikulu, pamoja na kwamba Mbembela ana ndoto za kwenda ikulu, hafiki. So kila connection inayokuja kwa take care of it. Iangalie. Mungu, kwa nini unaniletea huyu mtu? Okay, nakuletea huyu mtu kwa sababu nataka upite hapa na hapa. Usiwadharau watu. Kuna watu wengine hawana kitu leo, lakini ukiangalia ndoto walizonazo, ndoto zinakuonesha wanaenda wapi. Watunze, washikilie vizuri. Usidharau mtu. Sasa huyu ana kitu, unamwona tu, huyu ana kitu. Nasema hivi, kuna mahali tunaenda kwa jina la Yesu.
Kuna mahali tunaenda kwa jina la Yesu. Kuna mahali tunaenda katika jina la Yesu. Kitu gani cha nne kinaleta kucheleweshwa? Ni kuzuiwa na shetani katika lango la mpenyo wako. Kuna watu wanachelewa kwa sababu wanazuiwa katika lango la mpenyo wao. Shetani akitaka kuchelewesha mahali anakuzuia. Kitabu kile cha Thesalonike wa kwanza 2:18. Thesalonike wa kwanza 2:18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Shetani hapa hajasema mapepo, hapa hajasema mtu, maandiko yanasema shetani. Kuna mahali kwenye maisha sio watu wanakuzuia, ni shetani ameshajua huyu jamaa ataniharibia kazi zangu. So kuna vitu anakuwa yuko interested navyo, anakuchelewesha. Anafanya nini? Anafanya nini? So kuna wakati unaona unaenda mahali, unafika mlangoni kabisa hivi, alafu shetani anafanya nini? Anakuzuia. Ulitakiwa upate mpenyo wa biashara. Kuna mtu alikwambia kabisa nitakupa pesa kesho uje uchukue. Inafika saa 11 asubuhi anakutumia message, usije kuchukua kwa sababu nimepata dharura. Dharura imepatikana, sitaweza kukupa hiyo pesa. So mtu anaanza kujiuliza swali moja, Mungu ikoje? Aya mama, sometimes hakuna mtu aliyekutaja, hakuna mtu aliyesema vibaya, hakuna mtu aliye, ila tu ghafla kuzimu ikataharuki, bam bam bam, ikamtengenezea wazo jamaa, hakuna kumpa pesa. So jamaa ghafla moyo ukawa mgumu. Usifikiri Farao moyo ulikuwa mgumu tu hivi hivi. Maandiko yanasema Bwana aliufanya moyo wake kwa nini? So kuna watu unakuta mioyo yao imefanywa kuwa migumu na shetani. Deep. Na kwa nini Mungu anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Kwa sababu anataka kujitukuza. Shetani kwa nini anafanya moyo wake huyo mtu kuwa mgumu? Kwa sababu anazuia mpenyo wako. So unajua Bwana, mimi nimesoma na vyeti vyangu vizuri sana, ila kila ukiapply kazi upate. Unajua mimi ni mrembo sana, ni kweli wewe mrembo, lakini mbona mpaka sasa hujaolewa? Sometimes sio kwamba hakuna wanaume, ila tu shetani kila wakati mwanaume anatamani kuja, anatamani kuja, lakini shetani anazuia. Kuna mtu anatamani aje tu pastor akupe hela, lakini siku ambayo anatakiwa kuja ndo siku ambayo msiba unatokea. Siku ambayo anatakiwa kuja ndo siku ambayo anaumwa, anazidiwa, hakuna pesa nyingine iliyopo, ni ile ambayo anatakiwa aje akupe. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kila shetani ambaye anachelewesha kitu chako leo anaanguka kwa jina la Yesu. Nasema leo anaanguka kwa jina la Yesu. Leo anaanguka kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatakiwa kuja kwako wazuri. Paulo alitakiwa aende kwa Wathesalonike. Alikuwa na majibu ya Wathesalonike. Lakini maandiko yanasema shetani. Hapa sio Bwana. Sometimes unajua hawa wateja hawaji. Kumbe shetani amewazuia. Mbona kama mambo yangu hayaendi? Kumbe shetani amezuia. Paulo anataka kwenda Thesalonike, shetani anasema no gate, you cannot pass. You cannot go. You cannot go. Inawezekana alikuwa amekosa pesa ya nauli. Inawezekana kuna maadui walikuwa wamemtegea njiani na Paulo akanotice kwamba kuna maadui wamemtegea wanataka wamuue. Then anasema no, nimejua shetani ananizuia. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu inawezekana wanataja vibaya, wanavuruga upepo. Watu hawawezi wakakupokea tena vizuri. Kwa nini hawezi kila mahali ukienda wanasema, ah, yule jamaa mbaya. Yule jamaa mbaya. Kwa sababu gani? Kuna mtu tu pale alisema vibaya, alitumiwa na shetani kuchafua hali ya hewa ili wewe usiingie hapo. So hauwezi ukaingia tena kwa sababu shetani amekuzuia. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Danieli 10 mstari wa 10 mpaka 13. Na tazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu. Na tazama vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, na alisimama nikatetemeka. Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Baraka zako zilikuwa zinakuja, Lakini huyu jamaa alinipinga siku 21. So baraka zako zilichelewa kwa muda wa siku 21. Majibu yako yalichelewa kwa muda wa siku 21. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema hivi. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Huyo nani? Mikaeli alikuja kufanya nini? Kuna mahali anayetakiwa kuja kwako lazima aweko mtu mwingine tena wa kumsaidia akufikie. Nisikilize. Muujiza wako unakuja. Muujiza wako unakuja. Na Mungu anatuma leo malaika wa kumharakisha huyo mtu anayetakiwa kuleta muujiza wako. Kuna pesa inatakiwa kuja leo. Na nikwambie kweli, ikichelewa mambo yako yamechelewa. Na ilazimisha hiyo pesa ije kwako leo. Na ilazimisha hiyo pesa ije kwako leo. Na ilazimisha hiyo pesa ije kwako leo. Kuna kijana anatakiwa aje kwako akuoe na amelala. Shetani anamwambia wewe umechelewa. Anasema mimi ngoja navutavuta bado. Katika jina la Yesu aliye hai, tunaulazimisha moyo wake, lazima aje akuoe. Lazima, come on, come on, come on. Lazima aje akuoe. Lazima aje akuoe. Kuna mtu mwingine ananiangalia sana, nikisema amen wataniona kama natamani sana kuolewa. Kwani hutaki kuolewa wewe? Kwani hutaki kuolewa? Unataka hutaki? Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen. Come on, come on. Hallelujah. Sometimes unajua watu wanakuwa na aibu hadi mbele za Bwana. Anaogopa kusema Baba mimi nataka. Mimi nataka. Mimi nataka. Yesu anasema kama unataka takasika. Kama unataka mume pokea. Kama unataka mke pokea. Kama unataka watoto pokea. Kama unataka kazi pokea. Aliyechelewesha leo lazima apigwe. Mikaeli alikuwa hajaenda kupiga story. Mikaeli ni mzee wa vifuti na ngumi. Mikaeli alikuwa ni mzee wa karate. Mikaeli alikuwa ni mzee wa mapanga. Alipofika kumwacha wale wakuu wa Uajemi wacheke nao, maandiko yanasema akashika panga akapiga panga zake. Maandiko yanasema wakati anapiga panga zake, anasema hivi, huyu malaika akapata upenyo, akapita piu. Siku ya leo kuna mpenyo unatokea. Nasema siku ya leo kuna mpenyo unatokea. Baraka zako zinakuja katika jina la Yesu. Mpenyo unatokea leo katika jina la Yesu. Come on, come on. Shetani hatakuzuia tena kwa jina la Yesu. Hatakuzuia tena kwa jina la Yesu. Leo shetani hatakuzuia. Wewe hauzuiliki kwa jina la Yesu. Biashara zako hazizuiliki. Ndoa yako haizuiliki. Kwenye familia yako inawezekana hakuna aliyewahi kuolewa kwa harusi, lakini wewe ndio utakuwa wa kwanza kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana hakuna mtu aliyewahi kuoa kwa harusi, lakini wewe utakuwa wa kwanza katika jina la Yesu aliye hai. Inawezekana kwenye familia yako hakuna mtu ambaye amewahi kudrive. Rekoske brata yantalaba lekedi baranto sadia paradaya. In the name of Jesus, wewe utakuwa wa kwanza. Wewe utakuwa wa kwanza. Wewe utakuwa wa kwanza. Wewe utakuwa wa kwanza. Kuna raha ya kutembea ukiwa umekaa. Bwana akupe raha hiyo katika jina la Yesu. Hiyo raha hata enjoy mchungaji wako peke yako katika jina la Yesu. Nasema hiyo raha utaenjoy katika jina la Yesu. Pokea neema ya kutembea ukiwa umekaa. Pokea neema ya kukimbia ukiwa umekaa. Pokea neema ya kupaa ukiwa umekaa. Kama unapenda ndege pokea. Inasema hivi, kama unapenda ndege pokea. Kuna wale ambao mmeshapenda bajaji, mnapenda bajaji, mnapenda pikipiki, na wewe pokea. Anasema hivi, wewe ambaye unapenda bajaji na pikipiki, na wewe pia pokea. Sisi ambao tunapenda kutembea tukiwa tumekaa, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Maisha yako hayatakwenda mpaka umepata gari nzuri kwa wakati. Ayayayaya, sio gari ije kwa kuchelewa, haitazuiwa. Kuna mtu gari inaanza kuexpire moyoni mwako ili ije mikononi mwako bro. Kuna sometimes kuna vitu lazima vi expire mioyoni mwa watu ili vije kwako. Akiliangalia gari hivi analiona kama anaenda kupata nalo ajali hivi. Anakiliangalia gari hivi analiona kama hivi linaenda kumuua. Anasema hili gari nikiliona napata kichefuchefu. Mchungaji, hili gari sio langu. Kuanzia leo ni lako. Nasema hivi, katika jina la Yesu hiyo neema iwe kwako. Haya, iwe kwako. Come on. Nasema iwe kwako. Nasema iwe kwako. Nasema iwe kwako.
Kilichocheleweshwa leo kinakuja maradufu. Kilichocheleweshwa leo kinakuja maradufu, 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 maradufu katika jina la Yesu. Shakabarada bahades. Rakataya balatas kabayatas. Rakataya baratayante. Rakataya kabaladaya. Hakuna kitakachochelewa leo. Hakuna kitakachochelewa leo. Hakuna kitakachochelewa leo. Leo vinawaishwa vyote. Vinawaishwa vyote. Vinawaishwa vyote. Vinawaishwa vyote. Rakataya. Vinawaishwa vyote. Katika jina la Yesu. Vinawaishwa vyote. Baraka zako zinawaishwa. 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 Aliyeshika fedha yako ina expire mikononi mwake. Anaanza kukosa appetite. Anasema halali. Leo halali kwa jina la Yesu. Nasema halali bila kutumia pesa yako. Halali bila kutumia pesa yako. Ile simu ya kupandishwa cheo leo lazima ikufikie kwa jina la Yesu. Nasema leo lazima ikufikie kwa jina la Yesu. Aha, hautacheleweshwa. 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 Watoto wako hawatacheleweshwa. Hawatacheleweshwa. Wanapata kazi kwa wakati, wanafanikiwa kwa wakati. Kwa jina la Yesu aliye hai. Maisha yako hayatachelewa. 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 Katika jina la Yesu. Hayatachelewa kwa jina la Yesu aliye hai. Hey. Hey. Lazima tufanikiwe. Lazima tufanikiwe. Lazima tufanikiwe. Kukiwa na jua lazima tufanikiwe. Kukiwa na mvua lazima tufanikiwe. Hata mahali pa nchi kavu lazima tufanikiwe. Jangwani sisi tunatoboa, tunakula nyama ya kwale, tunakula vitamu vitamu katika jina la Yesu. Wakati wa jangwa sisi tunakula vitamu, tunakula vitamu. Maji yanatoka mwambani. Hata wale watu usiowatarajia watakutendea mema. Nasema hivi, watu usiowatarajia watakutendea mema. Maji yanatoka mwambani. Nasema maji yanatoka mwambani. Kuna wakati hauhitaji kujiuliza uliza, maji yanatakiwa yatoke mwambani. Yule yule bosi ambaye anasemaga siku zote siwezi kukupa pesa, leo anakupa pesa. Nasema leo anakupa pesa. Leo anakupa pesa. Yule bosi ambaye unasema ni kausu, kesho anakuchekea. Kesho anakuchekea. Yeyote ambaye alikuwa anazuia baraka zako, leo anaachia. Haya, leo anaachia. Nasema anaachia. Nasema anaachia. Paza amena. Paza amena. Paza amen. Sema sichelewi. Sema sichelewi. Pasha namna hii. Sema sichelewi. Sema sichelewi. Sema sichelewi. Hallelujah. Aha. Hatuchelewi. Hatuchelewi. Mambo yanakwenda. Nasema mambo yanakwenda. Kazi zinaenda, biashara zinaenda, familia zinaenda, ndoa zinaenda, watoto wanaenda, kila kitu kinaenda. Maisha yako yanabadilika, ghafla yanabadilika, ghafla yanabadilika. Usiku wa leo mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika katika jina la Yesu. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Keti kwa jina la Yesu. Ya mambo lazima yabadilike. Mambo lazima yabadilike. Cha kwako lazima kiingie mkononi mwako kwa wakati. Sometimes sio la unaendesha gari ukiwa umejaa mvi kichwani, umezeeka, miguu inachoka haraka, huwezi ukakimbia hapa hadi Mwanza. Upate gari mapema mapema. Mapema mapema. Mapema mapema. Sio uolewe ukiwa na miaka 40 hujui raha ya utamu wa ndoa mapema. Pata ndoa yako mapema, enjoy mapema katika jina la Yesu. Zaa mapema, kuwa na familia yako mapema, kuwa na watoto wako mapema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Hautachelewa. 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 Kuchelewa sio sifa. Nasema hivi, kuchelewa sio sifa. Hautachelewa kama babako alivyochelewa. Hautachelewa kama mamako alivyochelewa. Hautachelewa kama ndugu zako walivyochelewa. Walichelewa wao kupata mafanikio, sio wewe. Nasema hivi, wewe utaenda kwa kasi kuliko wao. Utaenda kwa kasi kuliko wao. Wao walienda kwa baiskeli, wewe utapita kwa jet. Wao walienda kwa baiskeli, wewe utapita kwa ndege. Wao walienda kwa baiskeli, wewe utapita kwa ndege. Haya, pokea hiyo neema ya kupita kwa juju. Kwa juju, kwa juju, kwa juju. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kama ambavyo ndege zinapitaga juu, na wewe utapita huko huko.
Sasa utapita utapaa kwa mbawa kama tai. Unafikiri unataka mbawa gani upate sasa? Uruke we mchawi. Panda ndege. Kila airport ikukubali kwa jina la Yesu. Kila airport ikukubali. Ya Morogoro ikukubali. Ya Dar es Salaam ikukubali. Ya Dodoma ikukubali. Ya Mwanza ikukubali. Ya Arusha ikukubali. Ya Amerika ikukubali. Ya East Africa ikukubali. Afrika nzima ikukubali. Airport ni sehemu yako. Airport ni sehemu yako. Unapita kama daladala, unapita kama stendi za mabasi. Katika jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Jakata la gada barakata. Jeketelegedabaya. We maisha yako lazima yabadilike. Nasema hivi, maisha yako lazima yabadilike. Haya. Nasema maisha yako lazima yabadilike. No delay. Hakuna kucheleweshwa. Hakuna kucheleweshwa. Hakuna kucheleweshwa. Hakuna kucheleweshwa. Nasema hivi, hautaishia alipoishia babako. Hautaishia walipoishia kaka zako. Hata kama nyumbani kijijini kwenu hautaishia huko. Nasema hivi, waliofanikiwa mjini wana nini na wewe ushindwe na nini? Katika jina la Yesu lazima ufanikiwe. Hautacheleweshwa. Hautacheleweshwa. Mkono wa Bwana unakupeleka juu. Mkono wa Bwana unakupeleka juu. Unakupeleka juu kwenye ndoa, unakupeleka juu kwenye biashara, unakupeleka juu kwenye huduma, unakupeleka juu kwenye kila eneo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Keti kwa jina la Yesu. Ni msuli Bible tu leo. Sema amen. Maisha yetu lazima ya, mimi nakwambia maisha lazima yabadilike. Mara kosheke marados leko ramashata yaba rakata yakaba lekabrata yakaba. Vibibi vilivyokuwa vinakuzuia havitakuzuia tena. Yeyote ambaye alichora mstari ya kwamba huyu jamaa hatavuka hapa, so umechelewa mahali pamoja kwa sababu kuna mtu alikucholea mstari. Wa mstari unafutwa. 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 Unafutwa katika jina la Yesu. Njia ya shortcut, ndarudia tena, ni njia ya vita. So let us fight. Mungu anapolituma neno lake, neno lake ni weapon. Neno la Mungu linasema neno la Mungu ni upanga wa roho. Akisema ni upanga wa roho, maana yake sio kwa ajili ya kupigia story. Upanga unapikiaga upanga nyumbani. Umewahi kuona mtu amechukua lipanga yuko nyumbani anakorogea mboga? Umewahi kumkuta mtu anasongea upanga ugali? Maandiko yanasema neno la Bwana ni upanga wa roho. Upanga wa roho kwa sababu gani? Kwa sababu ya vita. Achana na mambo ya kwenda kwenye mambo kwa kutabasamu tabasamu, kila kitu unachekacheka. Kuna mambo lazima ubadilishe sura ukiwa kwenye chumba cha maombi. Hii hali hapana, hapana, hapana. Sitaishia alipoishia babangu, sitaishia alipoishia mamangu, sitaishia walipoishia ndugu zangu. Navuka mstari wao, hata kama kuna mapepo yamekaa hapo, navuka mstari wao. Leo navuka mstari wa ulevi, navuka mstari wa bangi. Kuna watu ndugu zenu wanakufa na bangi na bangi na bangi, yaani maisha yao yote ni bangi bangi. Naona cheka cheka unasema maisha yangu ni bangi bangi. Hata ukiangalia maisha yako, hata kama uvuti, lakini unanogea bangi bangi. Watu wakikuona wakuamini kwa sababu hata macho yako yakuangalia yanogea bangi bangi. Vuka huo mstari wa bangi bangi. Sema katika jina la Yesu, navuka huo mstari, navuka huo mstari, navuka huo mstari, navuka mpaka uvuke. Ndoa haziendi, kila mahali haziendi, familia haiendi. Na wewe unaona mambo hayaendi. Kwa jina la Yesu aliye hai, mambo lazima yabadilike. Nasema mambo lazima yabadilike. Jambo la sita, sababu ya kucheleweshwa. Kucheleweshwa na uchungu. Uchungu una tabia ya kuchelewesha watu. Uchungu una tabia ya kuchelewesha watu. Kuna watu wamecheleweshwa kwa sababu wana bitterness. Bitterness, wana uchungu. Uchungu una tabia ya kupunguza mwendo ndani yako. Na ndio maana unatakiwa uwe makini na kuchukia chukia watu. Una visirani sirani na watu. Ukiona mtu ana kisirani na wewe, achana naye mara moja. Kwa sababu akikuambukiza kisirani, nisikilize, utakuta mambo yako hayaendi. Kila saa ukikaa unataka kufanya mambo ya maana, unasema ila yule jamaa yule. Unataka kufanya mambo ya maana, yule jamaa yule. Mpaka kwenye jumbe zako unabadilisha yule jamaa yule. Huwezi ukafanya, na utagundua wazi uamsho hata Tanzania umechelewa kwa sababu hata wahubiri wana uchungu. Mchungaji ana vita na mchungaji mwenzie. Askofu Vita na mchungaji mwenzie. Bishop anapambana na bishop, apostle anapambana na apostle. Then uamsho unachelewa. Kwa nini unachelewa? Kwa sababu kuna uchungu. Uamsho uliotakiwa kuja haraka unacheleweshwa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kanisa ukiona linachelewa uamsho, moja ya kitu kinachosababishaga ni uchungu. Kanisa lenye uchungu halipokei uamsho. Lina tabia ya kwenda polepole. Maendeleo yake ni polepole. Kwa nini maendeleo polepole? Kwa sababu kanisa limejaa uchungu. Kanisa lenye furaha ya Bwana, maandiko yanasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu. So haliwezi likazuilika kwa sababu lina nguvu ndani yake. Shetani akitaka kupunguza kasi ya huduma yako, kasi ya familia yako, kasi ya matokeo kwenye ndoa yako, anakuletea nini? Uchungu. So ukimkuta mume amenuna kile wakati anamnunia mke wake, ujue kwenye uchumi watakwama. Wataanza kwenda polepole. Katika jina la Yesu, uchungu ulio ndani yako leo unaondoka. Maandiko yanasema kwenye Isaya 38 mstari wa 15. 38 mstari wa 15. Anasema niseme nini? Yeye amenena na yeye mwenyewe ametenda hayo. Anasema nitakwenda pole pole miaka yangu yote, sio mwaka mmoja. Nitakwenda pole pole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Kwa nini nitakwenda pole pole? Anasema kwa sababu ya uchungu, na anasema sio mwaka mmoja. Anasema nitakwenda pole pole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu. So kuna watu unakuta mwendo wao kwenye biashara ni wa kunyata. Kwa sababu gani? Ana uchungu na shangazi yake, ana uchungu na mjomba wake. Unajua yule alinifanyiaga vibaya sana mimi, unajua yule alinifanyiaga hivi. Then kitu kinachotokea rohoni, yule mtu anakupunguza speed. Kuna speed utakiwa uwe nayo kwenye biashara, kuna speed ulitakiwa uwe nayo kwenye ndoa, kuna speed ulitakiwa uwe nayo kwenye huduma, kuna speed ulitakiwa uwe nayo. Lakini kwa sababu you got bitterness, una uchungu na kila mtu, una uchungu na wachungaji. Kila mchungaji akiinuka unaanza kumsema vibaya. Kila mchungaji akiinuka unaanza kumsema vibaya. Unataka uwe wewe tu, yani wewe tu ndio uwe juu, na ndio maana hauendelei. Wale unaowasema wanaenda, wale ambao unawasema wanaenda, wewe unakuwa mzito. Kwa nini umebeba kwenye mabega yako uchungu? Mara zote unapojitwika mzigo wa uchungu, una tabia ya kukandamiza. Watu wote wenye uchungu mara zote wana low blood pressure au high blood pressure. Unaelewa ninachoongea? Wana low blood pressure. Hii mara zote inapelekeaga wao kufa. Akiona mwenzio amenunua gari, ana hasira ndani. Kwa nini anunue gari mimi sina? Kwa nini ameolewa mimi sijaolewa? Kwa nini ameoa mimi sijaoa? Uchungu. So kuna mahali ambapo taifa linaweza likakwama kiroho kwa sababu watu walioko kwenye hilo taifa wana uchungu. Umeelewa ninachoongea? Unisikilize vizuri. Taifa kama taifa linaweza likakwama lisiende kwa sababu watu wa taifa hilo wana uchungu. So Mungu akitaka abadilishe upepo wa taifa, analeta kiongozi ambaye ataleta haki ili watu wafurahi. Mahali popote penye haki watu wanafurahi. Wakati watu wanafurahi, Mungu analeta uamsho. Wakati watu wanafurahi, Mungu analeta utajiri kwa sababu haki imetawala. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Mahali popote penye haki kuna kufanikiwa, kuna kustawi, kwa sababu watu hawana uchungu, wanaifurahia serikali, wanafurahia watu. So mahali popote ambapo watu wana manunguniko mengi kuhusu serikali, kuna vitu utaona vinakwama kwenye hilo taifa, vinazuiwa. Taifa linaanza kwenda polepole kwenye kila maeneo, polepole polepole. Kwa Mungu akitaka aliharakishe taifa kwenye maeneo fulani, anainua kiongozi mmoja ambaye haki inatawala kupitia yeye. Akitaka kuinua kanisa, Mungu analeta mchungaji ambaye atawalisha kondoo kwa maarifa na ufahamu. Kondoo akaanza kufurahi. Wakati kondoo wanafurahi, then kanisa linaanza kunenepa, linaanza kuongezeka, watu wanaanza kukua. Anakuletea mchungaji ambaye hajajaa uchungu. Unajua mchungaji aliyejaa uchungu analiambukiza kanisa uchungu. Mchungaji aliyejaa uchungu analiambukiza kanisa nini? Ukikuta huyo mchungaji anaongea kuhusu wachungaji wengine vibaya, Anasema kuhusu watu wengine vibaya, washirika wote wanaanza kusema watu wengine vibaya. Kuna wachungaji ukiwasikiliza wamejaa uchungu. Anasema mchungaji yule fulani, mimi ndo aliyenisemea vibaya, akanifanyia hivi na hivi na hivi, akanifanyia hivi. Then unagundua washirika wote, kuna kanisa moja mchungaji huyo akiongea na washirika na wenyewe wanaongea, wanatengeneza clip, wanaanza kuongea. Tayari ni shida. Umeelewa ninachoongea? Kanisa linakosa mpenyo, linachelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, kwa sababu limejaa uchungu. Na wao wanaamini kabisa hapa ni sina, si Mungu anatutumia. Shetani kumbe amekujaza nini? Uchungu ukiondoka, kasi inaongezeka. Maandiko yanasema utakwenda polepole miaka sio miwili, sio mitatu, miaka yote. Kwa sababu ya nini? Ya uchungu. Kwa nikitaka kuachana na mwendo wa polepole nikapokea kasi, achana na uchungu. Anza kufurahia watu wanaofanikiwa wafurahia, wanaostawi wafurahia. Hata kama umpendi, moyo wako unakwambia mbaya huyo, anambia ni mzuri. Ulazimishe moyo wako kusema ni mzuri. Ulazimishe moyo wako kusema ni mzuri. Ulazimishe moyo wako kusema ni mzuri. Ukiwa na mtu yoyote umemnyonga moyoni, imagine umekaa na maiti ngapi moyoni? Watu wangapi ushawaua moyoni mwako unasema ni bora afe. Moyoni mwako huyo mtu ashakufa. Umeelewa ninachoongea? Unaelewa ninachoongea? Ukishasema yule mtu ni bora afe, maana yake moyoni mwako, na maiti mara zote ni nzito kuibeba kuliko mtu aliye hai. Kwa sababu ushamuua moyoni mwako, huku ndani unakuta uzito unaongezeka. Kila ukikutana naye moyo unalia paa. Kila ukiona paa. Kuna watu ukiwa na hasira nao, hata ukiona posti zao mtandaoni, moyo unakuja hasira pu pu pu. Unatamani ucomment lakini unashindwa, unatamani useme lakini unashindwa, unatamani ufanye hivi lakini unashindwa. Kwa sababu huku ndani ni maiti kwako, kwa hiyo ni mzito. Kwa hiyo angalia, unatamani uende, ndani yako una maiti nyingi ulizozibeba. So Roho Mtakatifu anasema no, unataka uende mbali, anasema toa hizo maiti, toa hizo maiti. Tangaza hao watu kwamba ni watu walio hai. Siku utakaposema ni watu walio hai, wakaamka wakawa hai, watatoka ndani yako, wataendelea kutembea. Wewe utakuwa mwepesi. Biashara zako zitaanza kwenda, huduma yako itaanza kwenda, kazi zako zitaanza kwenda, chochote unachofanya kitaanza kwenda. Why? Kwa sababu hakuna maiti iliyokaa ndani yako. Isaya anasema nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu ulio ndani yangu. Kila uchungu ulio ndani yako lazima uondoke kwa jina la Yesu. Mtu yeyote ambaye amekuwa sababu ya wewe kuona uchungu, katika jina la Yesu, Bwana kuanzia leo aachilie moyo wa rehema ndani yako. Sometimes ili upone kwenye ile eneo lazima uwe na rehema. Ni kweli inawezekana kuna watu wakakuumiza, wakakusababishia mambo mabaya, ukawa na uchungu. Anza ndani yako kusema Bwana, naomba rehema kwa ajili yao. Naomba Bwana pia unirehemu. Naomba Bwana pia unirehemu. Unapofanya hivyo, unajifungua wewe, unajitoa wewe katika vifungo, katika jina la Yesu aliye hai. Na kuanzia leo, kwa sababu umejua siri hizi, hautakaa mahali pa kucheleweshwa katika jina la Yesu. Hautakaa mahali pa kucheleweshwa katika jina la Yesu. Simama kwa furaha mahali ulipo kwa jina la Yesu.